Subscribe Ze Sport Show.
Simba dhidi ya Singida, walimalizeti wa Singida ameweza kutoka na alama tatu muhimu, na hapa nakupa uchambuzi wa kile kilichojiri katika hii mechi. Kabla tujaendelea, tafadhali ninakuomba sana uweze kutega sikio lako na uweze kufuatilia huu uchambuzi mwanzo mpaka mwisho. Halikadhalika nikuombe uweze kusubscribe hii YouTube channel yetu ili usipitwe na taarifa kadhaa ambazo nakuwa nakuwekea hapa kuhusiana na mechi zinazoendelea, lakini pia kuhusiana na ligi kuu hasa kutoka kwenye hizi timu zetu pendwa. Simba dhidi ya Singida Black Stars ameweza kutamatika ambapo Simba ameweza kuondoka na alama tatu muhimu. Ni alama tatu muhimu ambazo alikuwa akizihitaji ili kuweza kubakiza mechi na watani ili kuweza kujihakikishia kutoa ubingwa wa ligi kuu. Hii ni kiporo ambayo kwa namna moja ama nyingine Simba ameweza kutafuna. Kumbuka kwamba katika viporo vitano ikiwemo hii hapa, Simba ameweza kuvishinda vyote. Alianza kwa kushinda kila game ambayo kwake alitarajiwa kuwa ni ngumu, mfano game ya Mashujaa, game ya JKT, ikaja game ya KMC, yote ameweza kushinda. Lakini pia kuna game hii hapa ya Singida ambayo ilitarajiwa kwamba ingeweza kuwa ngumu kwake, lakini pia ameweza kushinda. Kiufupi ni kwamba Simba kashinda viporo vyake vyote pasipo kutoka sare. Hii inadhihirisha kwamba yuko serious na kuwania ubingwa na anatuma salamu kunako klabu ya Jangwani kwamba yupo serious na ubingwa. Simba anahitaji ubingwa ili kuweza kuhitimisha kile alichokuwa akidhamiria au kukifanya katika ile tafsiri ya ubaya ubwela. Katika hii game na Singida kulikuwa kuna matukio kidogo ya kustaajabisha ambayo kwa namna moja ama nyingine ndo nakuletea uchambuzi wake rasmi. Ni pointi tatu za muhimu ambapo goli likifungwa na Steve Desse Mukwala. Goli pekee iliyoipa Simba alama tatu muhimu, lakini ni goli iliyotokana na uzembe wa mabeki na uzembe wa goalkeeper. Singida hawakupaswa kufanya ule uzembe, hasa goalkeeper hakupaswa kufanya ule uzembe, lakini pia mabeki walishindwa kumkaba Steve Desse Mukwala na hatimaye kuweka upenyo wa Steve kuweka goli, na mpaka dakika 90 goli lilisalia kuwa goli moja bila, huku Singida wakiambulia patupu. Katika piga ni kupige ambayo iliweza kutokea, Singida ilionekana kuitafuta sana kuweza kutikisa nyavu, lakini alikosa. Kwa mfano Adebayo aliweza kufanya attempt kadhaa lakini hakuweza kupata goli. Jonathan Sowah alifanya attempt kadhaa lakini hakuweza kupata goli, mpaka alivyoingia Rupia lakini pia hakuweza kupata goli. Hii inaonyesha kwamba Simba walidhamiria kuondoka na pointi tatu kwa sababu game ilivyokuwa inaendelea baada ya kupata ushindi wa bao moja katika kipindi cha pili, kocha Fadlu alimuingiza Hamza kuweza kuhakikisha kwamba anaongeza safu ya ulinzi. Kwa nini sabu ilifanyika na kwa nini Fadlu aliongeza safu ya ulinzi? Ni kwa sababu aliusoma mchezo na kugundua kwamba mchezo ni mgumu, hivyo alishapata goli moja, inapaswa kuweza kulinda. Wanasema hivi kwamba ukishapata mtaji ni muhimu kulinda duka lisiweze kutetereka. Ndio kile alichokifanya Fadlu. Baada ya kuona kwamba anatafutwa sana na Singida, wanamsaka sana, aliamua kupunguza kiungo, lakini pia na kumuingiza nani? Na kumuingiza beki ili kuweza kuhakikisha kwamba Singida wasipate nafasi ya kuweza ya kuweza kupata goli. Ijapo katika piga ni kupige Singida walikuwa wanatafuta goli ila hawakuweza kufanikiwa au malengo yao hayakuzaa matunda. Kuna sakata la penati katika kipindi cha kwanza, na tunaona kabisa kwamba Sowah aliangushwa kwa namna moja ama nyingine na Che Malone Fondoh, lakini haikuweza kuzaa penati. Wengi wanajiuliza ile ni penati au si penati, ila mimi nakupa jibu kutokana na kile ambacho nilikiona ni kwamba ukitizama kwa haraka haraka utasema ile ni penati, lakini ukiitizama vizuri unagundua sio penati. Kivipi? Ni kwa sababu Sowah alijirahisisha sana, hakukuwa na contact nguvu kati ya Che Malone na Sowah, kitu kilichopelekea mwamuzi kukataa kwamba sio penati bali ichezwe kuwa free kick kutoka kwa Simba, au tuseme lugha nyingine ni kwamba mpira ulikuwa ni on target, kwa sababu aliyekuja kuchukua mpira wa mwisho alikuwa ni goalkeeper Kamara. Hivyo kwa namna moja ama nyingine, ile kiitizama kwa jicho la kawaida kwa haraka haraka utasema ni penati, lakini ukitizama utagundua sio penati. Lakini kuna ya pili ambayo pia huyo huyo Sowah aliweza kufanyiwa katika kipindi cha pili. Unaona alivyokuwa akienda kutafuta goli, lakini mwisho wa siku kaonekana kama amefanyiwa madhambi, lakini hakufanyiwa madhambi. Deep down ni kwamba Singida walikuwa wanahitaji zaidi penati kuliko kushinda goli, kwa sababu njia za kawaida zilikuwa zimefeli. Penati zilikuwa ni rahisi sana, kana kwamba kwa mwamuzi makini asingeweza kuweka penati. Pengine angeweka penati ingekuwa na maswali mengi na uwalakini mwingi kuliko ambavyo hakuweka penati. Turejee, kuna kosa ambalo alilifanya Jonathan Sowah. Alimchezea Ngoma faulo ya ajabu sana, ambapo ile faulo ilitakiwa iwe ni red card ya moja kwa moja, lakini matokeo yake hakuweza kupewa red card na hatimaye hata yellow card hakuwa amepewa, na hatimaye game ikaisha pasipo Sowah kupewa kadi. Hii ilikuwa ni zaidi ya game kwa sababu Singida walifanya kila kitu sahihi kuhakikisha kwamba wanapata alama tatu muhimu au wanazuia Simba kuelekea kutafuta ubingwa, kwa maana kwamba kikosi kizima cha Singida kiliingia katika huu mchezo ikiwa na mchezaji mmoja tu wa ndani. Waliobaki wote walikuwa ni wachezaji wa kigeni. Hii inakupa picha kwamba waliingia kwa ajili ya kutafuta ushindi na walitumia silaha zao zote walizonazo kuhakikisha wanapata ushindi, lakini wakasahau kwamba Simba alikuwa ni Simba aliyejeruhiwa kutoka kwenye fainali ya shirikisho baada ya kupoteza. Kwa hiyo aliingia na full mkoko kuhakikisha kwamba Singida wanaambulia patupu na game plan imetiki kwa kocha Fadlu. Lakini hii ni game ya kwanza. Kuna game ya marudiano kati ya Singida na Simba ambayo inaenda kuchezwa Manyara kunako uwanja wa Fountain Gate, ambapo unaenda kuwa ni nusu fainali ya kombe ya CRDB shirikisho, unaweza kusema hivyo, kombe la shirikisho kwa timu za ndani au kwa ligi ya ndani. Hii inaenda kuwa ni mechi yenye kisasi sana kwa sababu ushindi wa leo unaenda kuwapa Singida nafasi nyingine ya kujipanga kwa ajili ya kulipa kisasi. Hivyo basi Simba atakuwa tayari kuhakikisha kwamba anakubali kulipiziwa kisasi, ama Singida ataendeleza uteja wake dhidi ya Simba, kwa sababu Simba katika siku za karibuni hajawahi kupoteza dhidi ya Singida. Ijapo leo hii ilikuwa ni mechi ya kuhakikisha kwamba Simba aweze kupoteza ile ladha au ile kukimbilia ubingwa.
Tafadhali naomba uweze kusubscribe usikose posti yetu ijayo. Asante.